Imani yake haitokubaliwa na wala kheri zake hazitokubaliwa. Qul intandhiru inna muntandhiruna, ngojeni na sisi tunangoja. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Hudhaifa ibn Yaman, anasema Hudhaifa ibn Yaman, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa juu ya ghorofa, ila sisi tulikuwa chini ya jengo hilo. Sisi tulikuwa tukiongea kuhusu kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, nyinyi mnaongea nini? Mbona siwaeleweni? Tukamwambia tunaongea kuhusu kiyama. Akatuambia, eleweni kiyama hakitasimama mpaka muone dalili 10. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, jua kila siku huchomoza mashariki na huzama magharibi, na huko linapozama magharibi hudondoka katika arshi ya Allah na humsujudia Allah. Hudondoka katika arshi ya Allah na humsujudia Allah. Na aliondoki kuja hapa duniani kutupa mwanga sisi bila idhini ya Allah. Linamuomba Allah idhini, Allah analipa idhini ya kurudi duniani ili kutupa mwanga sisi. Itafika siku hilo hilo jua litachomoza mashariki na litazama magharibi kama linavyofanyaga kila siku. Litachomoza mashariki, litazama magharibi, litadondoka katika arshi ya Allah na litamsujudia Allah. Litamuomba Allah subhanahu wa ta'ala idhini ya kurudi duniani. Allah azza wa jalla yeye hatolipa idhini ya kurudi duniani. Kutakuwa giza siku 40 dunia nzima. Kutakuwa giza siku 40. Kuna riwaya nyingine zinasema siku 3, ila kuna riwaya nyingine zinasema siku 40. Baada hapo Malaika Jibril, Allah subhanahu wa ta'ala atawatuma malaika Jibril wakawaambie jua na mwezi, sasa Allah amewapeni idhini ya kurudi duniani, piteni njia hii, mtatokea magharibi baada ya kutokea mashariki. Siku hiyo jua litakuwa halina mwangaza kwa sababu litakuwa limepatwa na mwezi. Litakuwa halina mwangaza kwa sababu litakuwa limepatwa na mwezi. Takriban siku 40 au zaidi. Takriban siku 40 au zaidi. Enyi ndugu zangu katika imani, kama Afande Sele amesema kuwa yeye anaabudu bangi zake na anaabudu na jua, kwa sababu yeye ndiyo vitu anavyoviona. Anasema amemtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo tu alivyosema hivyo tu amemtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye Afande Sele ni murtadi, anatakiwa atoe shahada, atoe shahada tena, kwa sababu tayari ameshamtukana Allah azza wa jalla. Amesema anaabudu bangi zake na anaabudu jua kwa sababu ndio vitu anavyoviona. Anasema anaabudu Mungu mwenyewe amuoni. Subhanallah. Na hizo bangi zake alizozisema anaziabudu, hizo anazozivuta, akivuta kwa siku mara moja, hizo bange zinakaa kichwani, hizo bange zinakaa kichwani takriban siku 40 ndio zinatoka kwa siku mara moja tu. Bange zinakaa kichwani, akivuta bangi kwa siku mara moja. So Afande Sele tu, mtu yoyote Akivuta tu bangi kwa siku moja, zile bangi zinakaa kichwani takriban siku 40 ndo zinatoka zile bangi. Na ndugu zangu katika imani, Afande Sele, hebu tupige hesabu tangia Afande Sele alivyoanza kuvuta hiyo bangi mpaka sasa hivi amevuta miaka mingapi? Si chini ya miaka 20. Si chini ya miaka 20. Ukipiga hesabu 40 mara 20 unapata jibu miaka 800. Kwa hiyo ana affect ya uchizi huyo Afande Sele, ana affect ya uchizi ya miaka 800. Na Afande Sele si amesema anaabudu jua bwana? Amesema anaabudu jua. Ilo jua hilo ambalo analiabudu, ilo jua lenyewe linamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ilo jua ulilosema unaliabudu wewe Afande Sele linamsujudia Allah azza wa jalla. Na Afande Sele ni kama Ibilisi. Siku moja Ibilisi alimjia Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Alivyomjia akamwambia Nabii Musa alayhi salatu wassalam, ya Musa, hebu nenda kamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, nenda katika mlima kamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nifanye amali gani ili yeye Allah subhanahu wa ta'ala aweze kunisamehe? Nabii Musa alayhi salatu wassalam akafurahi sana, akaongea kimoyomoyo, yani huyu anawapoteza watu, yani anawapotesha watu katika shari. Leo hii anataka aingie katika kumcha Allah azza wa jalla. Alifurahi sana, akaenda huku akifurahi, akafika katika mlima akamwambia, ya Rabbil alamin, ewe Mola wa ulimwengu, subhanaka, umetakasika wewe Allah, mja wako kuja anasema afanye amali gani ili wewe Allah uweze kumsamehe? Afanye amali gani ili wewe Allah uweze kumsamehe? Allah azza wa jalla akamwambia, kwanza unajua kosa gani aliyolifanya yule Ibilisi? Nabii Musa alayhi salatu wasalam akasema, hapana ya Rabbil alamin, mimi sijui, wewe ndiyo mjuzi, wewe ndiyo mjuzi zaidi, wewe ndio unajua, hata mimi sijui. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, kosa aliyolifanya yule mpaka nikamfukuza katika rahma zangu, mpaka nikamuita Ibilisi, mpaka nikamlaani, niliwaambia wamsujudie Adam, niliwaambia wamsujudie Adam, yeye jini pamoja na wale malaika. Zamani Allah subhanahu wa ta'ala, Ibilisi alikuwa akimuita jini kwa sababu alikuwa bado hakumlaani, alikuwa akimuita jini. Akawaambia msujudie huyu Adam. Malaika wote wakamsujudia, ila yeye jini hakumsujudia, ila yeye jini hakumsujudia hata mara moja. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, wewe mbona umsujudii wewe? Wewe jini mbona umsujudii? Akasema, hapana ya Rabbil alamin, umewaambia hawa malaika, hukuniambia mimi. Nikamwambia, zamani alikuwa akiitwa Abasijida, alikuwa akiitwa Abasijida. Allah subhanahu wa ta'ala hapo anamwambia Nabii Musa alayhi salatu wassalam kwamba nikamwambia basi msujudie na wewe, akakataa, ndio nikamfukuza katika rehema zangu, ndio nikamuita Ibilisi. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, Akamwambia Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kamwambia hivi, yule mja wangu yule Ibilisi yule, kamwambia hivi aende katika kaburi lake Nabii Adamu akamsujudie, kwa sababu alikataa zamani. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akaenda huku akifurahi, yani moyo wake ukifurahi sana. Akaenda akafika kwa Ibilisi akamwambia, ya Ibilisi, Allah azza wa jalla amekupa jambo lepesi sana kulifanya, tena hata mimi naweza kulifanya, yani jambo lepesi sana. Ibilisi akamwambia Nabii Musa alayhi salatu wasalam, jambo gani? Akasema Allah azza wa jalla amesema uende katika kaburi lake Nabii Adam ukamsujudie. Yule Ibilisi yule akapinga, kwa sababu kuna sijida mbili, sijida ya kumsujudia Allah na sijida ya heshima. Sasa waliambiwa wamsujudie sijida ya heshima. Nabii Musa alayhi salatu wasalam alivyopewa maagizo na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amwambie aende katika kaburi lake Nabii Adam akamsujudie, na yeye akaenda akamwambia vile vile, akapinga Ibilisi akasema, yani wewe Musa, wewe vipi wewe Musa? Yani niende katika kaburi lake Nabii Adam yule alafu nikamsujudie? Wewe Musa vipi wewe? Wewe vipi wewe Musa? Nabii Musa alayhi salatu wasalam akakasirika, akasema, wewe Ibilisi unanisumbua sana, yani ninaenda kule kwa katika mlima, ninamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, mja wako anasema afanye mali gani ili wewe uweze kumsamehe. Ndio akaniambia, kwanza unajua kosa gani aliyolifanya yule Ibilisi, yani wewe? Mimi nikamwambia Allah azza wa jalla, ya Rabbil alamin, mimi sijui, wewe ndio mjuzi zaidi. Akasema alikataa kumsujudia Adam sijida ya heshima. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akanielezea kuwa yule alikataa kumsujudia Adam sijida ya heshima. Niliwaambia wamsujudie Adam sijida ya heshima. Niliwaambia sasa malaika wote wakamsujudia ila yeye jini hakumsujudia. Hukumsujudia wewe Ibilisi. Allah ndio akanielezea hivyo, akaniambia Allah subhanahu wa ta'ala alikuuliza wewe akakwambia kwamba wewe mbona umsujudii? Ukasema kuwa umewaambia malaika, hukuniambia mimi jini. Allah ndio akakuamrisha basi msujudie sijida ya heshima, ukakataa, ndio akakufukuza katika rehema zangu. Kwa hiyo unanisumbua mimi kule katika mlima niende kwa nimwambie Allah. Yaani wewe Ibilisi unanisumbua sana. Nabii Musa alayhi salatu wasalam akakasirika sana. Ibilisi akaanza kumpoza poza Nabii Musa alayhi salatu wasalam ili kidogo apunguze ile hasira. Ibilisi akamwambia, ya Musa, ewe Musa, usikasirike. Kwani unapata dhambi wewe? Unapata dhambi wewe au mimi? Sinapata dhambi mimi. Uingii motoni wewe, naingia motoni mimi. Sasa unakasirika nini? Ni kama Afande Sele vile vile alivyowaambia mashehe kwamba hapana, mimi sijawatukana nyinyi mashehe, sijawatukana nyinyi mashehe, mimi nimemtukana Allah tu basi, sijawatukana nyinyi. Kama Afande Sele vile vile. Na baada ya hapo yule Ibilisi akamwambia, ujue mimi na elimu nyingi sana wewe, Musa, ujue mimi na elimu kubwa sana. Kama Afande Sele alivyowaambia mashekhe, mimi mwenzako nimehifadhi juzu ama alif lam nimesoma mimi, alif lam mim mwenzako mimi nimesoma kama Afande Sele vile vile. Ndio Ibilisi akamuelezea Nabii Musa alayhi salatu wassalam, akamwambia wewe Musa, nikuambie jambo ambalo ukilifanya lazima unikumbuke mimi Ibilisi. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akajifikiria, hivi huyu jamaa huyu Ibilisi nimsikilize au nisimsikilize? Ila akasema niambie. Ibilisi akamwambia, ya kwanza, ukiwa na mwanamke unikumbuke mimi. Ukiwa na hasira mtu kakukera, yani kakukera, unikumbuke mimi Ibilisi. Yani ukiwa katika jihadi unikumbuke mimi, katika kupigana katika vita ya Kiislamu unikumbuke mimi Ibilisi. Ibilisi akamwambia, kwa nini unikumbuke mimi? Kwanza, ukiwa na mwanamke unikumbuke mimi kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu mnaweza mkafanya maasi. Ukimkumbuka yeye unakaa mbali naye kabisa. Ukimkumbuka yeye utasema ni Ibilisi bwana, si akanifanyisha nikafanya maasi. Ukimkumbuka yeye tu, ukimtaja yeye tu, ukimkumbuka tu, lazima utakaa naye mbali kabisa. Akamwambia ya pili, ukiwa na hasira, yani mtu kakukera, yani da, umkumbuke yeye Ibilisi. Ukimkumbuka yeye Ibilisi utasema Ibilisi bwana anaweza katushawishi tukapigana tukaumizana bure tukapata madhambi. Ukimkumbuka yeye tu lazima ugomvi utaisha. Ukiwa katika jihadi, katika mapambano, katika vita ya Kiislamu, umkumbuke yeye Ibilisi. Ukimkumbuka yeye tu utasema Ibilisi ndiyo ananiambia kwanza kwamba niondoke. Mbia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.